Uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana siku hii ya leo, lakini tukio ninalokusogezea kwako ni juu ya mafuriko ambayo yametokea katika mkoa wa Mtwara, maeneo ya Kiangu, Kiangu msikitini. Mafuriko haya yametokea takriban katika mkoa mzima wa Mtwara na yameweza kuathiri kwa kiasi kikubwa sana, ukianzia maeneo ya Magomeni, Mbezi na Ndope, lakini Kiangu msikitini na maeneo mengi zaidi. Lakini leo hii niko maeneo ya Kiangu ambayo ni Kiangu msikitini. Eneo hili limekuwa na changamoto sana sana kuhusiana na mafuriko. Mafuriko limekuwa ni tatizo sugu sana kwa wakazi wa maeneo ya Kiangu. Ni tatizo limekuwa ni kubwa sana na limekuwa ni endelevu mwaka hadi mwaka kadri mvua zinavyozidi kunyesha, na ukizingatia kwamba Mtwara imekuwa ni miongoni mwa mikoa mingi ambayo imekuwa ikipokea mvua nyingi sana au mvua kubwa sana. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya wamekuwa na adha hii ya mara kwa mara. Kila mwaka unapoingia, basi mioyoni mwao wanakuwa na wasiwasi juu ya kufikiwa na mafuriko kama ilivyotokea hivi sasa. Ndugu mtazamaji, haya maji unayoyaona sasa hii ni siku ya tatu tangu yatokee mafuriko. Kwa hiyo maji kidogo yamepungua, lakini kwa siku ya kwanza na ya pili hali ilikuwa mbaya zaidi. Watu wengi wamepoteza vitu vyao vingi vyenye thamani kubwa lakini na ndogo, wakiwemo wanafunzi wengi wa vyuo wamepoteza laptop zao, wengine mpaka masomo yao. Wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari hali kadhalika nao wamepoteza madaftari yao ya masomo yao, vitabu. Lakini watu wenye mali tofauti tofauti, kwa mfano kuna watu wamepotelewa na viti, magodoro, lakini pia kuna watu ambao wamepoteza TV zao, umeona. Kwa ni mali nyingi ambazo zimepotea au zimeteketea kutokana na mafuriko haya. Sababu ya mafuriko haya wengi wameangazia kwamba ni kutokana na mifereji midogo au michache ya kupeleka maji baharini, kitu ambacho kinapelekea maji yanaanza kurudi nyuma tena. Baada ya kujaa yanaanza kurudi nyuma kwenye makazi ya watu. Lakini jambo hili limekuwa ni endelevu sana kila itwapo leo, na mamlaka husika sijui inalionaje ili swala, maana limekuwa ni jambo la kila wakati. Ndugu mtazamaji, usiache kutoa maoni juu ya tukio hili ambalo nimekuletea. Je, una lipi la kuzungumza? Je, mamlaka husika inatakiwa ifanye nini? Labda kama una lolote la kuweza kuishauri serikali, unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji kutoka Gwiji TV. Asante, wakati mwingine.